Mzozo wa Ukraine. Ukraine imesema kuwa itaendelea kupambana na kuzuia uvamizi wa Urusi leo ikiwa zimetimia siku 1000 tangu Kremlin kuamrisha vikosi vyake kuingia nchini humo. Haya yanafanyika wakati ambapo mwanadiplomasia anayeondoka wa Umoja wa Ulaya Josep Borrell amewashinikiza wanachama wa umoja huo kuungana na Marekani kuikubalia Ukraine ishambulie ndani ya ardhi ya Urusi kwa kutumia makombora ya masafa marefu iliyopewa. Jacob Safari ana mengi katika ripoti ifuatayo.
Katika taarifa, wizara ya mambo ya nje ya Ukraine imesema haitoyakubalia matakwa ya Urusi iliyoikalia ardhi yao na kwamba nchi hiyo itaadhibiwa kwa kukiuka sheria ya kimataifa. Balozi wa Ukraine katika Umoja wa Mataifa Yevheniia Filipenko ameliambia shirika la habari la Reuters kwamba hakuna haja ya kutafuta amani na Rais Vladimir Putin, akidai mashambulizi ya hivi majuzi makubwa nchini Ukraine yanaonyesha hana haja ya amani. Filipenko amesema hatua ya kuishambulia gridi ya umeme ya Ukraine katika shambulizi kubwa la angani mwishoni mwa wiki inaonyesha kwamba Putin anataka vita hivyo vilivyoingia siku 1000 viendelee na kwamba nia yake kuu ni kuitumbukiza Ukraine gizani na kwenye baridi. Mwanadiplomasia huyo amesema haya wakati ambapo wengi wanatarajia mazungumzo ya amani na Rais Putin mwakani kutokana na kubadilishwa kwa utawala nchini Marekani na kuonekana kwa dalili za uchovu wa vita. Kwa upande wake, makamu wa rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Josep Borrell amewaambia waandishi wa habari kuwa mabadiliko ya sera ya Marekani ya kuitaka Ukraine ishambulie ndani ya Urusi kuwa ni habari njema. Ingawa Rais Joe Biden hajazungumzia hadharani suala hilo, afisa mmoja wa Marekani amethibitisha Washington sasa itaikubalia Ukraine kutumia makombora yake masafa marefu dhidi ya Urusi. Kansela wa Ujerumani Olaf Scholz hapo jana kwa mara nyingine aliondoa uwezekano wa kuipa idhini Ukraine kushambulia ndani ya Urusi kwa kutumia makombora yake ya Taurus. Hayo yakiarifiwa, Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amesema watu 7 wamefariki dunia akiwemo mtoto kufuatia shambulizi la Urusi katika eneo la kaskazini mashariki mwa Ukraine la Sumy.
Заслухав доповіді наших командирів, доповіді щодо безпекової ситуації, соціальної ситуації на Донеччині та Харкові.
Makamanda wetu wamenipa ripoti hizo ikiwemo ripoti kuhusu hali ya usalama na kijamii katika maeneo ya Donetsk na Kharkiv. Tunashikilia misimamo yetu. Shukrani kwa majeshi yetu.
Тримаємо нашу позицію.
Ushindi kwa Ukraine.
Дякую воїнам. Слава Україні!
Shambulizi hilo lililofanyika usiku wa kuamkia leo lililenga jengo moja la makazi katika mji mdogo wa Hlukhiv unaopakana na Urusi na kusababisha watu 12 kujeruhiwa wakiwemo watoto wawili. Haya yote yanafanyika wakati ambapo Rais Vladimir Putin leo amesaini amri rasmi inayoikubalia Moscow kutumia zana za nyuklia dhidi ya taifa lolote lile ambalo halina silaha hizo, iwapo taifa hilo linaungwa mkono na nchi zenye silaha za nyuklia.
Shukran sana Jacob Safari. Mpatanishi wa Marekani katika mzozo Mashariki ya Kati Amos Hochstein amewasili mjini Beirut leo katika juhudi za kufanikisha makubaliano ya usitishwaji mapigano yatakayomaliza vita kati ya Israel na kundi la Hezbollah. Amina Abubakar na taarifa zaidi.
Kulingana na duru za serikali, mjumbe huyu wa Marekani atakutana na spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri anayeliwakilisha kundi la Hezbollah katika majadiliano hayo. Kwa wiki sasa kumekuwa na madai ya kuwepo pendekezo la kusitisha mapigano kutoka Marekani. Duru za usalama za Lebanon zinasema pande hizo hasimu, Israel na Hezbollah, zinatarajiwa kusitisha vita kwa siku 60, na katika muda huo jeshi la Israel litatakiwa kuondoka Lebanon, huku wanajeshi wa taifa hilo la Kiarabu wakipelekwa katika maeneo ya mpakani. Na baada ya siku hizo 60, makundi hayo mawili yanapaswa kujadiliana juu ya utekelezaji kamili wa azimio la Umoja wa Mataifa nambari 1701 lililopitishwa mwaka 2006 la usitishaji kamili wa vita. Hayo yanajiri wakati wakazi wa Lebanon wakitumai mzozo kati ya makundi hayo mawili utamalizika hivi karibuni, hasa baada ya shambulizi la Israel kusababisha mauaji ya watu watano mjini Beirut jana Jumatatu. Mariam Bazi ni mkazi wa Beirut na anasema amechoshwa na hali iliyoko sasa na anachohitaji ni uwepo wa amani kote nchini Lebanon.
لازم يكون في حلول قريبا إن شاء الله، وقف إطلاق نار
Tumechoka, tumechoshwa na kile kinachoendelea, hasa wakati huu tunapoingia katika msimu wa baridi. Mambo yatakuwa magumu kwetu. Tunatumai amani itapatikana kote nchini Lebanon. Lazima kuwepo na suluhisho hivi karibuni, Mungu akipenda, makubaliano ya kusitisha vita na watu warejee kuishi kwa amani.
نهائيا يعني، وهذا اللي كل إنسان يعني بيتمناه.
أكيد.
Wakati hayo yakiarifiwa, ving'ora vilisikika kaskazini mwa Israel baada ya maroketi 25 kudunguliwa kati ya 40 yaliyovurumishwa kutoka Lebanon kuelekea kaskazini na katikati mwa Israel. Watu wanne wanasemekana kujeruhiwa katika tukio hilo. Jeshi la Israel limeongeza kuwa kundi la Hezbollah linaloungwa mkono na Iran lilirusha maroketi 100 siku ya Jumatatu wakati jeshi lake la anga likiendeleza mashambulizi mjini Beirut. Kundi hilo lilianza kuishambulia Israel mwezi Oktoba mwaka uliopita kwa nia ya kuliunga mkono kundi la Hamas mjini Gaza linaloendelea kushambuliwa na Israel kufuatia kundi hilo kuanzisha mashambulizi kusini mwa Israel Oktoba 7 na kuanzisha mzozo mkubwa unaoendelea hadi sasa katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwingineko, misaada iliyokuwa katika malori 100 iliyokuwa ikielekea Gaza imeibiwa katika moja ya uvamizi mbaya kwa malori ya msaada yanayoelekea katika mji huo katika miezi ya hivi karibuni. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi wa Kipalestina UNRWA Philippe Lazzarini amedai huenda waliotekeleza kisa hicho ni wahalifu pamoja na baadhi ya makabila yaliyoko karibu, ambapo wamekuwa wakipigania udhibiti wa maduka kusini mwa eneo la pwani mjini Gaza.
Tuangalie yanayojiri kule Baku. Mkutano kunradhi, kule Rio de Janeiro. Mkutano wa kilele wa kundi la nchi tajiri na zile zinazoinukia kiuchumi la G20 unaingia siku ya pili leo, ambapo viongozi waliokusanyika mjini Rio de Janeiro watajadili kwa mapana suala la maendeleo endelevu na kuhamia kwenye matumizi ya nishati safi. Viongozi hao tayari walitoa tamko lao la mwisho katika siku ya kwanza ya mkutano huo ambalo baadhi ya wachambuzi wanasema halikuwa na lugha nzito katika kushughulikia changamoto za ulimwengu. Zaidi anasimulia Rashid Chilumba.
Katika siku ya pili ya mkutano huo mjini Rio, viongozi wa kundi la G20 wanalenga kujadili kwa kirefu suala la maendeleo na mazingira, wakati wanatumai maazimio yao yanaweza kuongeza kupatikana mkataba wa kupambana na mabadiliko ya tabia nchi kwenye mkutano mwingine mkubwa wa mazingira wa COP 29 unaoendelea huko Baku, Azerbaijan. Hapo jana mwenyeji wa mkutano wa COP 29 alizirai nchi za G20 kutuma ujumbe madhubuti juu ya ulazima uliopo katika kushughulikia janga la mabadiliko ya tabia nchi na kuyanusuru majadiliano yanayosuasua baina ya mataifa yanayokutana nchini Azerbaijan. Wengi wanasisitiza kwamba ni muhimu kupatikane mkataba mjini Baku utakaoweka wazi dhima ya nchi tajiri katika kufadhili miradi ya kupambana na taathira za mabadiliko ya tabia nchi. Katika tamko lao la mwisho lililotolewa jana Jumatatu, viongozi wa kundi la G20 wamehimiza kuongezwa haraka na kwa muda mrefu utolewaji wa fedha za kupambana na balaa la kupanda kiwango cha joto kwenye uso wa dunia. Wamependekeza kiwango cha michango kifikie matrilioni ya dola na fedha hizo zitafutwe kutoka kila chanzo, huku wakisisitiza kwamba mkutano wa COP 29 ni sharti uoneshe jinsi nchi tajiri zitakavyotoa fedha kuyasaidia mataifa masikini kwenye miradi ya mazingira. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanasema lugha iliyotumika kwenye tamko hilo la viongozi wa G20 ni la jumla jumla na limeshindwa kuonyesha ni vipi mwafaka utapatikana kwenye mkutano wa COP 29. Wachumi wanakadiria juhudi za kupambana na mabadiliko ya hali ya hewa zinahitaji angalau dola trilioni 1 kila mwaka, lakini nchi tajiri ikiwemo za Ulaya zinataka idadi ya wachangiaji fedha iongezwe kuzijumuisha nchi zinazoendelea lakini zenye ukwasi mkubwa kama China na madola tajiri ya Mashariki ya Kati. Mbali ya suala la mabadiliko ya tabia nchi, tamko la viongozi wa G20 liligusia kidogo vita vya Urusi na Ukraine na mzozo wa Mashariki ya Kati. Mwenyeji wa mkutano huu Brazil alitoa kipaumbele katika ajenda za kijamii kwenye mkutano wa mwaka huu. Katika siku ya kwanza ya mkutano jana Jumatatu, Rais Luiz Inacio Lula da Silva aliwaongoza wenzake kuzindua mkakati wa ulimwengu wa kupambana na njaa na umasikini, akisema changamoto hizo mbili ni matokeo ya sera mbovu za kisiasa na sio ukosefu wa rasilimali. Viongozi wa G20 wametoa mwito pia wa mageuzi kwenye taasisi za kimataifa, hasa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, wakitaka liongeze uwakilishi, liwe na ufanisi na liwajibike kutimiza malengo ya kuundwa kwake. Viongozi hao pia wameelezea dhamira yao ya kuweka mfumo wa kimataifa wa kuwatoza kodi watu matajiri zaidi ili kukusanya fedha za kuboresha maisha ya wengine waliodhalili. Licha ya wasiwasi uliokuwepo kabla kutokana na upinzani wa Argentina, kundi la G20 limefanikiwa kuchapisha tamko lake la mwisho lenye vipengele 85 na Rais Lula inaonyesha amefanikiwa kuziweka mbele ajenda zake kwenye mkutano huo wa mjini Rio.